Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi yukawiru laila ala nahari wa yukawiru nahara ala llaili wa saqara shamsa wal qamara kullu yajri li ajali musamma ala huwal azizul ghafar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina kafaru yatamata'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwa lahum. Wa ba'di, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametuwezesha akatupa ilmu ya kumfahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukawepo katika maisha ambayo ni maisha ya imani. Tukisema maisha ya imani, maana yake ni maisha ambayo ni maisha salama. Leo watu wanatafuta maisha salama kwa njia mbalimbali, kujiunga na vikundi mbalimbali ambavyo vinaleta shari, na vikundi hivyo Mwenyezi Mungu haviridhii. Lakini maisha katika sehemu ya imani ya dini ya Uislamu ni maisha ambayo teule kachagua mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Sasa na sisi tunatakiwa tufaidike kwa hii neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika maisha yetu. Itafute neema ambayo itazidia juu ya jambo hili ambalo tunalozungumziana leo, swala zima la kiimani. Unakuta hupati tena, ni peke yake, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wajaala kalimata alladhina kafaru sufula wa kalimatullahi hiya al-ulya. Amejalia Allah tabaraka wa taala maneno yoyote ya kishirikina, maneno ya kufuru, maneno ya wasanii, maneno ya ambao wapingaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sufula, yako chini kabisa. Sasa wewe Muislamu muinue muimbaji umuweke juu, halafu msifu, halafu yumo ndani ya simu yako. Sasa unasema anaimba uzuri huyo, eh? Ananifurahisha, eh? Nakwambia anavyozipatia hizo beti. Kwa hiyo haya siyo masala ambayo ya kuweza kumsifia mwimbaji ama mchezaji wa mpira ama ukamsifia mpumbavu wa aina yoyote. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, tumejalia maneno ya makafiri yako chini, kila ambaye mpingaji neno lake liko chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Mwenyezi Mungu litakuwa juu hata kama litapigwa vita, waache wapige vita wanavyopiga vita, lakini neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala litakuwa juu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwenye masala mazima ya kiimani, anasema wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin, wala msiregee wala msiwe na huzuni, nyinyi ni watu wa juu, in kuntum mu'minin, kama nyinyi mmeamini kikweli. Sasa mbona tumeregea? Kuregea tulifikiria labda mtu aregee kama bamia. Kuregea tunapofikiria labda mtu awe karegea kama mashoga, na wapo Waislamu mashoga wanaume, nimekusudia wale tuliowazungumza kwenye mada ile, tukazungumza kwa usafi kabisa kwamba ni mahanithi kabisa. Sasa kuregea kwa namna hii ndiko Na kuregea kwengine anakozungumza Mwenyezi Mungu, kuregea kwa maana watu wakawa hawajifahamu kwamba wao wana imani ya juu, kwamba sisi tumeteuliwa kwamba tuwe watu wa juu. Leo tunachezewa na mambo mbalimbali, tunachezewa na mazingira ya hatari ya kukosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo starehe ndizo ambazo zinatupunguzia kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndo lengo la kuzungumzia leo, hususani ubaya wa starehe zisizofaa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.